Usiku wa leo ilikuwa kama saa 11 hivi kwenye dakika 40 kuelekea 45, niliona maono, nami nikaona nimechukuliwa, kisha nikapelekwa mahali ambapo hapo kwanza niliona lilikuwa eneo lililokuwa wazi, lakini nikiwa nimesimama hilo eneo halikuwa na kitu chochote. Kisha akaja mtu aliyekuwa na sura ya mwanadamu, naye akaniuliza, mahali hapa ni wapi? Nami nikajibu nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe hapa ni mahali gani? Ndipo naye akaniambia akasema, nitakujulisha mahali hapa ni wapi. Ndipo aliponishika mkono wa kuume, nami akaniambia nifuate. Nikamfuata. Nilipomfuata tukafika eneo ambalo ndipo palionekana kana kwamba ndipo katikati ya kusambaa kwa lile eneo. Kisha akaniambia hivi, tazama mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Nami nikainua macho yangu, nilipotazama niliona malaika wengi, maelfu kwa maelfu, walikuweko katika hilo eneo. Ndipo macho yangu yalipobadilishwa, niliona hilo eneo lilivyopambwa, lilikuwa zuri sana, lilikuwa limepambwa kwa rangi za kila aina. Kisha niliona viti vilikuwa vyeupe vimefunikwa. Ndipo yule malaika aliyekuwa nami akaniuliza, wapaona mahali hapa palivyo pazuri? Nikasema naam, nimepaona. Naye akaniambia, mahali hapa ndipo ambapo karamu ya mwana kondoo na bibi harusi aliyekusudiwa kuketi watakula na kunywa. Nami nikauona mto uliopita kando kando ya hilo eneo la hiyo karamu. Maji yake yalikuwa yamechanganyikana kwa madini. Madini hayo baadhi yake yalikuwa kama dhahabu na almasi na mengineyo ambayo mengine kwa macho yangu sijawahi kuyaona. Lakini chini yake kulipita maji. Yale maji yalikuwa meupe na kwa juu kama kioo, ule mto. Na pembezoni pake kulikuwa na mti. Akaniambia yule malaika, huu ndio mti wa uzima uliokuwa ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipomwona Kristo, naye alikuwa analia machozi ya damu yanatoka machoni pake na kuchuruzika kwenda kwenye moyo wake. Nami nikamuuliza yule malaika, kwa nini Bwana Yesu analia? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kunitazama kwa neema ya Yesu Kristo, na kukaribisha tena. Mungu akubariki sana. Leo nataka nianzie kitabu hiki. Nataka nianzie kitabu hiki Yohana sura ya 10.
Yohana sura ya 10 ule mstari wa kwanza, kisha nitaruka nitaenda mstari wa 10. Ule mstari wa kwanza unasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia kondoo, humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Mstari wa 4, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mstari wa 5, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawaijui sauti za mgeni. Mstari wa 6, methali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Halafu mstari wa 10 unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko katika jambo la nne katika mwendelezo wa mambo ambayo Bwana Yesu ameyaruhusu wakati huu. Wewe ambaye unaendelea kufuatilia na kusikiliza. Sasa kabla sijaendelea kuanzia kwenye huu mstari niliyosoma kwenye hii sura, ngoja niseme haya. Usiku wa leo ilikuwa kama saa 11 hivi kwenye dakika 40 kuelekea 45, niliona maono, lakini nikiwa katika ndoto isiyokuwa ya usingizi. Nadhani nikielewa hivyo unaelewa. Nami nikaona nimechukuliwa, kisha nikapelekwa mahali ambapo hapo kwanza niliona lilikuwa eneo lililokuwa wazi, lakini nikiwa nimesimama hilo eneo halikuwa na kitu chochote. Kisha akaja mtu aliyekuwa na sura ya mwanadamu, naye akaniuliza, mahali hapa ni wapi? Nami nikajibu nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe hapa ni mahali gani? Ndipo naye akaniambia akasema, nitakujulisha mahali hapa ni wapi. Ndipo aliponishika mkono wa kuume, nami akaniambia nifuate. Nikamfuata. Nilipomfuata tukafika eneo ambalo ndipo palionekana kana kwamba ndipo katikati ya kusambaa kwa lile eneo. Kisha akaniambia hivi, tazama mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Nami nikainua macho yangu, nilipotazama niliona malaika wengi, maelfu kwa maelfu, walikuweko katika hilo eneo. Ndipo macho yangu yalipobadilishwa, niliona hilo eneo lilivyopambwa, lilikuwa zuri sana, lilikuwa limepambwa kwa rangi za kila aina.
Kisha niliona viti vilikuwa vyeupe vimefunikwa. Ndipo yule malaika aliyekuwa nami akaniuliza, wapaona mahali hapa palivyo pazuri? Nikasema, naam, nimepaona. Naye akaniambia, mahali hapa ndipo ambapo karamu ya mwana kondoo na bibi harusi aliyekusudiwa kuketi watakula na kunywa. Nami nikauona mto uliopita kando kando ya hilo eneo la hiyo karamu. Maji yake yalikuwa yamechanganyikana kwa madini. Madini hayo baadhi yake yalikuwa kama dhahabu na almasi na mengineyo ambayo mengine kwa macho yangu sijawahi kuyaona. Lakini chini yake kulipita maji. Yale maji yalikuwa meupe na kwa juu kama kioo, ule mto. Na pembezoni pake kulikuwa na mti. Akaniambia yule malaika, huu ndio mti wa uzima uliokuwa ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipomwona Kristo, naye alikuwa analia machozi ya damu yanatoka machoni pake na kuchuruzika kwenda kwenye moyo wake. Nami nikamuuliza yule malaika, kwa nini Bwana Yesu analia? Ndipo akaniambia hivi, walioandikiwa kunyakuliwa wameondolewa kwa sababu ya usumbufu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyesha aliponifunulia. Luka sura ya 16. Luka sura ya 16. Ule mstari tuanzie wa 15 unasema hivi. Mstari wa 15 unasema, akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu hawajui. Lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Mstari wa 16, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Halafu mstari wa 17, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kila amwachaye mkewe na kumuoa mke mwingine azini, naye amuoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Bwana Yesu asifiwe. Aliponifunulia hapa, nami sikumwelewa. Ndipo akasema, nitakuambia maana ya maneno hayo. Akasema jibu liko kwenye mstari wa 18 na msingi wake uko kwenye mstari wa 15. Lakini ukitaka kupata maana halisi, wewe ambaye unanisikiliza, soma kuanzia mstari wa kwanza, unaweza ukaelewa. Lakini mimi nitakuonyesha kwenye mstari Wa 18 alichoniambia Bwana. Ndipo nilipomuuliza Bwana, bibi harusi aliyekusudiwa kuketi hapa na bwana harusi amekuachaje? Ndipo akasema, naye amegeuka moyo wake akaiandama miungu, akafananishwa na mwanamke aliyeolewa na mwanaume aliyeachana na mke. Kwa hiyo aliyeolewa halafu kaolewa na mtu aliyeachana na mke, maana yake aliyeolewa amezini, halafu aliyeoa naye anazini. Kwa hiyo wote wawili wanazini. Ndipo akasema kanisa limemwacha Kristo kisha likaenda kuzini na miungu. Ndipo akasema saa ya Roho Mtakatifu, ukamilifu wa Mungu kuondolewa duniani umetimia. Yesu Kristo anarudi. Ndipo akaniambia, kawaambie wote wanaokusikia, kila atakayesikia akaelewa na arudi, maana saa ya Kristo imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaonekana nimesogea mbele za Bwana Yesu alipokuwa mahali amesimama. Kisha akaniambia, itazame dunia. Ndipo nilipoiona dunia, nikaliona giza, nalo giza lilikuwa totoro, hakuna kiumbe chochote kilichoonekana ndani yake. Nami nikamuuliza Bwana, kwa nini duniani kuna giza? Ndipo akasema, uzima wa milele umetoweka, nalo jina langu limebaki duniani kwa hukumu. Kisha akasema, waambie watu wangu wautafute uzima wa milele ndani ya hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakurudia kwenye hii sehemu ya haya niliyoyaona, maana baada ya kutolewa haya ndipo nilipoanza kuona mengi na mengi na unyakuo, na baada ya unyakuo yanayokuja. Sasa ninarudi kwenye kipengele cha 4. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha 3 nilikuonyesha hivi, kuna mambo yaliumbwa yakawekwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Sasa acha turudi kwenye Yohana 10 ule mstari wa 10 unasema hivi: mwivi huja ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Halafu Mwanzo sura ya 2, kwa sababu msingi wetu ndiko ulikoanzia. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 8 na wa 9 unasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa halafu sura ya pili, sura ya tatu, samahani, sura ya 3 Mstari wa 22 unasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa Edeni, wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Sasa unisikilize vizuri. Kwa nini Mungu alimfukuza huyu mtu? Wewe ambaye unaendelea kunifuatilia unaweza ukaelewa tulikoanzia. Tuko sawa sawa? Kwenye kipengele kile cha tatu nilikwambia hivi, sisi kuna mambo yaliumbwa lakini hatukupewa moja kwa moja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndani yetu tulipoteza uzima wa milele, kukaingia mauti ya milele. Nasema hivi, tulipoteza uzima wa milele, kukaingia mauti ya milele. Sasa angalia maandiko yanavyosema. Tunarudi hapa Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 3 unasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo baraka zikawekwa ndani ya Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Halafu mstari wa 4 unasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hilo ni jambo la pili kwenye hicho kipengele. Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urazi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Basi unisikilize. Angalia ule mstari wa 9 unasema hivi: akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa Na urazi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kilichomfanya Mungu atuchague ndani ya Kristo ni kwa sababu alituchagua, alipotuchagua akatujulisha mapenzi yake. Utajanielewa? Nasema hivi, angalia ule mstari wa 4, unasema kitu cha ajabu sana. Unasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Halafu ule mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Halafu ule mstari wa 9, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Halafu turudi sasa kwenye Yohana sura ya 4, sura ya 10, ule mstari wa 10 unasema hivi, nalikuja wawe na uzima, kisha huo uzima wawe nao tele. Halafu kwenye Mwanzo sura ya 2 na sura ya 3, sura ya 2 inasema akachipusha mti wa uzima. Halafu sura ya 3 mstari wa 22 unasema mtu huyu asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya uzima akala akaishi. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Alifanya hivi ili Yesu Kristo aje, akishakuja atupe uzima wa milele ili tujue mapenzi ya Mungu aliyotujulisha kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ngoja nigeuke hivi. Siku tunawekwa Edeni, hatukuwahi kuyajua mapenzi ya Mungu. Yalifungwa hayo mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo. Tunaenda sawa sawa? Nasema hivi, wakati sisi tunawekwa Edeni, tumemaliza kutengenezwa katika mfumo wa udongo, tukawekwa kule ndani. Kwa nini tuliwekwa? Mungu aliweka mti wa uzima na mti wa mauti. Aliweka mti wa uzima kama ishara ya kwamba ataturudia ili atupe uzima wa milele. Ataturudia. Kwa hiyo kama asingeweka mti wa uzima, maana yake tulikuwa tunapotea milele. Kwa hiyo Yesu asingekuja kutupa uzima wa milele. Kwa hiyo alipotuwekea mti wa uzima, ilikuwa ni ishara ya kwamba ataturudia kutuboresha, kutupa uzima wa milele. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, Adamu hakufukuzwa Edeni kwa sababu alikula tunda. Hakufukuzwa. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu watu wengi sana wamepotoshana, wamepotoshwa au tunapotoshana. Sasa Roho Mtakatifu akusaidie. Nasema hivi, Mungu hakumfukuza Adamu Edeni kwa sababu amekula tunda. Alimfukuza Edeni kwa sababu lugha anayoiongea ni ya mauti. Okay. Ngoja nirudie huu mstari wa 4. Mstari wa 4. Unajua Paulo alifunuliwa mambo ambayo kizazi hiki kwa wakati huu ndipo wanapaswa kuyapokea na kuyaishi. Angalia ule mstari wa 4 unasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa unisikilize vizuri. Wakati Adamu alipokula tunda siku ile, alipokula tunda siku ile amekula, wakati Mungu amekuja kumtembelea, kitu alichokuwa anasikia ndani yake Adamu ilikuwa ni hatia ya kile alichokifanya. Ndiyo maana angalia, Mungu wakati anakuja anasema, Adamu uko wapi? Naye akajibu, nalisikia sauti yako nikajificha, kwa sababu mimi niko uchi. Mungu alimuuliza, nani amekwambia? Nani amekwambia? Au umekula tunda nililokwambia usile? Sasa nisikilize. Wakati Adamu anasema nalisikia sauti nikakimbia. Sasa ngoja nikupe mfano. Kama mwizi wa mtaa au kama ni jambazi, tole mfano huu unaweza ukaelewa vizuri. Jambazi akisikia sauti ya mtu nje na anayemfahamu, kitu cha kwanza atakachosikia moyoni mwake, hofu. Tuko sawa sawa? Hofu. Kitu cha pili atakachokiona mbele yake ni hatia ya tukio alilolifanya. Tunaenda sawa sawa? Okay. Sasa Mungu wakati anamuuliza Adamu, Adamu alisikia hatia kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake. Kwa hiyo tulikuwa na hatia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tuko sawa sawa? Ili tusiwe na hatia. Kwa hiyo tukachaguliwa, halafu tukaelekezwa kumtafuta Yesu. Kwa hiyo tukawekwa ndani ya Yesu. Tukawekwa ndani ya Yesu ili Yesu atakapokuja kusimama katika nyakati hizi, ili sisi tunaposimama mbele za Mungu, hata kama tuko nje na Edeni, tunakuwa hatuna hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo kilichotuondoa Edeni ni kula tunda la Edeni. Kwa hiyo sasa tukafukuzwa, tukawa tumetenda dhambi. Kwa hiyo Biblia inapoonyesha kwamba tumetenda dhambi mbele za Mungu, kwa hiyo tuliotenda dhambi tulikula tunda. Kwa hiyo kama tumekula tunda, maana yake tuna hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akamweka Yesu katikati ya dhambi ili sisi tusiwe na hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo dhambi haitatusumbua Kuweko juu ya dunia. Kitakachotusumbua ni Yesu Kristo kupungua kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo mioyo ya watu inapokuwa na hatia mbele za Mungu, dhambi inashika kasi, nguvu inakuwa juu ya nchi nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anatazama, angalia kilichotawala, angalia kinachowahofisha waombaji. Ngoja nikuonyeshe kinachowahofisha waombaji, halafu wanajikuta hawajui kuomba sawasawa na mapenzi yake. Kwa nini? Kama Mungu alitujulisha mapenzi yake kabla hatujawekwa misingi ya ulimwengu, kwa nini hatuyatafuti? Mauti. Nasema hivi, mauti. Kilichomhofisha Adamu ni roho ya mauti imeshaingia. Tunaenda sawa sawa? Okay. Hebu ngoja nikupe hii. Unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa. Ukisoma Wafilipi sura ya kwanza ule mstari wa 19 unasema hivi. Unasema hivi, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa hivyo hivyo Kristo atadhihirishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Mstari wa 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Sasa mimi ngoja nikae kwenye mstari wa 21. Inasema hivi, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa unisikilize. Kama Mungu ametangaza kufa, kwa nini tumeogopa kufa? Tunaenda kumwambia Mungu, Mungu usipige, ikiwa Biblia inasema kufa ni faida. Watu hawajaelewa. Angalia, kuna kitu nataka nikuonyesha hapa ambacho ndicho kimewafanya wengi sana kujitengenezea mazingira ya kujitetea na kuonekana kuwa wenye haki. Ndiyo ambayo Adamu baba yetu alijitengenezea kuonekana mwenye haki, akafukuzwa. Kumbuka Adamu alikula tunda kabla hajaumbwa, kwa hiyo akafa. Kama mauti ilikuja kwa njia ya kula tunda la mauti lililowekwa ndani ya Edeni. Kwa hiyo Mungu haikumsumbua Adamu kula tunda. Kilichomsumbua Mungu ni Adamu kutokujua kwa nini Mungu amekuja na kwa nini ameisikia sauti ya Mungu kwenye kipindi cha kula tunda. Hicho ndicho Mungu kilimsumbua. Kwa hiyo aliposhindwa kujua kwa nini Mungu amekuja ndani ya Edeni wakati wa mauti kutawala, kwa hiyo aliposhindwa kujua Adamu Kwa nini Mungu amekuja, ndipo akafukuzwa. Kwa maana alipoonekana kula tunda, alipoonekana kuwa uchi, akaulizwa nani amekwambia? Maana yake hata Mungu hakumwambia kwa nini umekula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichomsumbua Mungu ni kwa nini hajajua Mungu anachokitafuta. Ndiyo maana hata kwa nyakati hizi watu wengi sana hawajajua kwa nini Mungu anayafunua mambo haya. Wengi sana wanaposikia yanafunuliwa wanatafuta utaratibu wa desturi na liturujia, namna walivyojitengenezea mazingira, halafu wanaenda mbele za Mungu kujitetea. Mungu alikuja ndani ya Edeni ili amjulishe mapenzi yake aliyomjawahi kumfunulia, ambayo alishawahi kumfunulia kabla hajaumbwa na kabla Edeni haijaweko na kabla yeye hajawa uchi. Kwa hiyo kilichokuwa kimemleta Mungu Edeni ni kumjulisha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 5, naye alituchagua, alitangulia kutuchagua kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Akiisha ule mstari wa 9, akiisha kutujulisha mapenzi ya uliazi wake sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo kilichomleta ndani ya Edeni Mungu kilimleta ili Adamu aweze kujua katikati ya mauti Mungu amekuja kufanya nini, ili Mungu ajifunue na kumjulisha mapenzi yake kwamba mimi nilikuumba ili usile tunda, lengo usife. Kwa hiyo maana yake nilikuumba ulipoonekana umekula tunda, nikamtengeneza Yesu, halafu Yesu akaja kwa sura yako wewe Adamu. Kwa hiyo alipokuja kwa sura yako, huyo ndiye amebeba uzima wako. Kwa hiyo mimi nimekuja kukujulisha mapenzi ya kwangu niliyokuumbia kabla sijakutengeneza katika mwili. Kwa hiyo aliposhindwa kujua namna hiyo, akatengeneza mazingira ya kujitetea ili kuitetea mauti. Kwa hiyo akafukuzwa ndani ya Edeni na akafa. Sasa angalia, ndipo Yesu akaja akasema, nalikuja wawe na uzima. Wakiisha kuwa nao, angalia, wanakuwa hivi, hawataiogopa mauti. Watajanielewa. Paulo alipoingiziwa uzima wa milele, cheki kinachokuja ndani ya Paulo, akasema hivi, kuishi kwangu ni faida, kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Faida ipi? Maana naenda kuketi na Kristo. Sasa angalia kifo alichokufa. Kifo alichokufa Paulo ni cha kukatwa kichwa. Utajasikia. Nasema hivi, kifo alichokufa Petro na kifo alichokufa Bartolomayo, nadhani mnaelewa nyinyi wasomaji wa Biblia, mnaelewa vifo walivyokufa. Sasa unisikilize vizuri. Kama Paulo alisema hivi, kufa kwangu ni faida, basi haijalishi ni kifo gani kinachokuja. Kwa hiyo kama Mungu ametangaza anaenda kupiga dunia mafuriko, au Tanzania anaenda kuichapa kwa mafuriko na njaa, kwa nini mnaogopa? Maana yake, nisikilize, maana yake uzima wa milele ulikwisha kutoweka mioyoni mwa watu. Kwa hiyo hofu ya mauti imechukua nafasi. Sasa cheki, wanapoenda kutubu, wanatubu kwa hofu ya mauti, kujitengenezea mazingira ya kutokufa. Mimi sijui kama unaelewa. Nasema hivi, nimejaribu kukuonyesha hii Wafilipi. Kama Yesu alikuja akasema nimekuja wawe na uzima tele, angalia, kwa nini tuna hofu? Tajanielewa. Kuja tena nikirudie hiki kitabu.
Nikirudia hiki kitabu unaweza ukaelewa ninachokisema hapa. Samueli, Isaya 38, Isaya 38, Isaya 38. Ule mstari wa kwanza unasema, siku hizo Hezekia aliugua kawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Ule mstari wa pili unasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Sasa nisikilize, neno limekuja, tengeneza. Kwa hiyo hakupaswa kulia, alipaswa amuulize mbeba neno, kitu gani napaswa kutengeneza ili ninapokufa niwe nimetengeneza. Watajanielewa. Mungu alitoa mlango wa Isaya kwenda mbinguni, ndiyo maana kifo chake kikatolewa taarifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza alipaswa Hezekia afurahie kwamba kama Mungu amenitaarifu kufa kwangu, maana yake na kufa kifo chema. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo kama leo watu wanakufa hovyo hovyo, maana yake unaweza ukaelewa. Kama ni mhubiri, tunajua mimi nimesoma historia za wahubiri wachache. Nilisoma historia ya Kurora, nilisoma historia ya kina Bonnke, nilisoma historia wengine wengi ambao Mungu ametembea nao. Nilisoma historia ya kina Musa, nimesoma historia ya kina Paulo, nimesoma historia wote ambao wewe ni mtaalamu ambaye ni msoma Biblia unaelewa. Hakuna aliyekufa. Nimesoma historia ya kina Daudi, wa kina Ibrahimu, wa kina Danieli. Kila mtu alikuwa anaambiwa wewe utakufa katika kifo, utalala kwa amani pamoja na baba zako. Kwa hiyo wote walioitwa na Mungu walikuwa wanapewa taarifa namna atakavyolala au namna atakavyoondoka. Kwa hiyo utamuona hata Kurora naye anaambiwa jitengeneze, masaa ya kufa kwako na kuondolewa duniani yamefika. Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa hiki ni kifo cha amani. Sasa unisikilize, kama Daudi anaambiwa wewe utalala pamoja na baba zako, ndivyo Biblia inasema kwamba Daudi akalala akiwa ameshiba siku na miaka, akalala pamoja na baba zake kwa amani. Kwa hiyo maana yake kifo chake kilikuwa cha amani. Sasa unisikilize, ilipofika zamu ya mwanaye Daudi aitwaye Mfalme Hezekia, naye akapewa taarifa ile ile kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako kwa sababu utakufa hakika. Kwa hiyo angalia kilichokuja ndani yake, kitu cha kwanza kikamfunua kwamba roho ya kifarume kutoka kwa Mungu ilikwisha kutoweka. Kwa hiyo kama ilikwisha kutoweka, roho ya mauti ikachukua nafasi. Ilipochukua nafasi hiyo ndiyo iliyotegemea anaombaje. Kwa hiyo cheki alivyoanza kuomba, alikuwa anaomba asife. Ikiwa Biblia inasema kufa ni faida, kwa hiyo kama alikuwa anaomba asife, Mungu naye akampa muda wa kutokufa. Kwa hiyo alipompa muda wa kutokufa, akajikuta anatenda dhambi ndani ya muda aliyopewa, ndipo akafa bila kupewa taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini? Kwa sababu huku mwanzo alipewa taarifa hakuzingatia. Kwa hiyo ndivyo katika nyakati hizi Mungu analipa taarifa kanisa, anawapa taarifa wanadamu, halafu wanaposikia neno na wengine wanaelewa kabisa na wengine wanazingatia kabisa, lakini hawajui Mungu anachokitafuta kwa wakati huu. Mungu anachotafuta kwa wakati huu ni uzima wa milele ndani ya watu. Kama mauti imetawala, manake uzima wa milele umepotea. Biblia inasema nalikuja kutafuta kilichopotea, nikiisha kukipata nikipe uzima wa milele. Kwa hiyo kama Yesu aliacha uzima wa milele, anautafuta huo uzima wa milele. Ndipo akanionyesha kanisa limeachana na uzima wa milele, ijapokuwa linamjua Yesu. Mafarisayo walimjua huyu ni Yesu Kristo mwana wa Yusufu na Mariamu, lakini haikuwasumbua kumfuata Yesu. Kwa hiyo hata Yesu naye haikumsumbua. Kwa hiyo ndivyo nyakati hizi ulimwengu wa sasa, Yesu anachotafuta kwa wakati huu ni saa ya Bwana kwenda mbinguni. Kwa hiyo kifo kilichoko juu ya nchi na hofu iliyotawala ni dhahiri ya kwamba uzima wa milele umetoweka. Kwa hiyo anawatafuta watu kwa nyakati hizi ili waweze kutubu, ili uzima wa milele urudishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kurudisha uzima wa milele, ndipo anakurudisha kwenye Waefeso 1 mstari wa 9. Naye akiisha kutujulisha mapenzi yake. Sasa angalia, ukitaka kujua hii, cheki wanaotubu. Wakimaliza kutubu hawayafuati hayo mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Maana hawayajui, kwa sababu mapenzi ya Mungu yamefichwa ndani ya uzima wa milele. Tulipopoteza uzima wa milele, mapenzi ya Mungu tukafichwa, yakawekwa ndani ya Kristo. Ndipo Mungu akatuchagua kutoka ndani ya Kristo ili tuyajue mapenzi yaliyotukirimiwa. Haleluya! Mimi sijui kama watu wanaelewa. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyakati hizi ambazo Mungu anatafuta kanisa, hatafuti kanisa linalomjua Yesu. Hatajanielewa. Nasema hivi, wakati huu Mungu hatafuti watu wanaomjua Yesu. Nitakuja nijielezee. Ngoja nikusomee andiko. Nikusomee andiko unaweza ukaelewa. Ngoja tuanzie hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na Warumi sura ya 11 tutaiona. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Mstari wa 11 unasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Halafu mstari wa 12, bali wote waliompokea. Ngoja nirudie tena. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Sasa angalia ule mstari wa 10 unasema, alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuweko ulimwenguni na ulimwengu ulikuwako. Ulimwengu ulikuwako kwa sababu yake, lakini Huwa ulimwengu haukumtambua. Halafu ule mstari wa 11 tuliosoma unasema alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Kwa hiyo sasa akaanza kutafuta ambao sio wake ili awape uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unisikilize. Alikuja kwa wanaomjua, halafu wanaomjua hawakumpokea, bali wala ambao walikuwa hawamjui, ndiyo maana walipewa uwezo wa kumjua ili wamwamini. Tuko sawa sawa? Sasa angalia Warumi, unaweza ukaelewa hapa. Warumi sura ya 11, ili nirudi kwenye sentensi yangu ambao nimesema wakati huu Mungu hatafuti watu wanaomjua Yesu. Kwa nini nimesema hayo maneno? Ukisoma Yeremia, Warumi 11 ule mstari wa kwanza, nitarukaruka hii mstari ili kuwaisha muda wangu. Mstari wa kwanza unasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliyowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki wa Israeli mbele za Mungu? Bwana, wameua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Sasa angalia ule mstari wa 23 unasema hivi, ule mstari wa 13 unasema, lakini nasema nanyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri nilivyo mtume wa mataifa, wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi, na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kulileta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Mstari wa 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mizeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale. Au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Mstari wa 19. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi? Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune, bali uogope. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hapa alikuwa anazungumzia habari za Waisraeli asili. Sisi ni Waisraeli mwitu, ni Waisraeli mwitu, ila Waisraeli walikuwa ni Waisraeli asili. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa hao ili walibebe jina lake, wakamkataa kulingana na mazingira aliyokuja nayo. Tunaenda sawa sawa. Sasa akawaambia hivi, msiponiamini mimi mtakufa na dhambi zenu, wala msiseme tunaye baba Ndiye Ibrahimu. Tunaenda sawa sawa? Sasa nisikilize. Kabla Yesu hajaja, alikuwa anawatafuta Waisraeli peke yake. Tuko sawa sawa? Okay. Yesu alipokuja, Mungu akafuta mpango wa kuwatafuta Waisraeli peke yake, akaanza kutafuta mpaka ambao hawajaandikiwa kitabu cha Waisraeli, ili awape uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa si umenielewa? Sasa unisikilize. Wakati huu halitafuti kanisa lililomwamini Yesu. Kwa nini? Maana halijayajua mapenzi yake ili liyafanye, ili nchi na mataifa yaweze kufanikiwa katika neema ya Kristo. Kwa wakati huu anawatafuta watu watakaomwamini Yesu na kujua Yesu kwa nini alikuja. Halafu akiisha kujua kwa nini alikuja, wazingatie kila ambacho Yesu alikuja kukifanya. Wakiisha kuzingatia, watafute kinachowapa nafasi ya kufanya mazingira yao yawe mema, yasiadhibiwe, ili waishi kwa ujasiri na utakatifu mbele za Mungu, ili hata anapotangaza kuadhibu dunia wamtukuze Mungu wakisema kuwa kuishi kwetu ni Kristo, kufa kwetu ni faida. Kwa hiyo Mungu ameruhusu hii njia ili tupumzike tukaketi mbinguni. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umenijalia siku ya leo. Wafundishe watu hawa ili wapate kujua hii ni saa ya mapenzi yako kufunuliwa. Hakuna yajuaye hayo mapenzi. Wengi tunajua mapenzi yako ni kwenda kanisani. Wengi tunajua mapenzi yako ni kuacha kuzini. Ni kweli kabisa, kuzini ni dhambi. Wengi wanajua mapenzi yako ni kuacha kunywa pombe. Kweli kunywa pombe ni dhambi, ni sawa kabisa. Mungu, wengi wanajua kwenda Jumapili kanisani ni ndio Mungu anavyotaka. Ni kweli kabisa, ndivyo Mungu anavyotutaka, tusiache kukusanyika, lakini nia na lengo la kuacha hivi vitu vinavyotengeneza dhambi ya kuonekana katika mwili tumeshaviacha, lakini kinachotutafuta na kinachotutafuna tuweze kuangamizwa ndicho hatukijui. Bwana Yesu, ni kweli kabisa, kila kitu tumekwisha kukiacha, tumeacha vyote huko nyumbani. Maisha ya kawaida ya ulimwengu ya kufananishwa na wanadunia tumekwisha kuyaacha, tumejitenga nayo. Lakini neema ya kujua kila ambacho kilikufanya uwe msalabani, uvumilie na lile baridi, uvumilie masaa matatu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hicho ndicho tumefichwa. Ndiyo maana mapenzi yako yamefichika. Kwa hiyo hakuna yajuae wala ajibidishaye kuyatafuta. Ndiyo maana ya Bwana Mungu ukitangaza kupiga mazingira na maeneo tuliyopo, hofu inayoinuka ni kutuinuka kwa sababu ya vitu ambavyo Bwana sisi tunavitafuta kwa ajili ya maisha ya kawaida na miili yetu. Lakini Mungu wewe unatafuta ili kwamba tuweze kustuka. Tukishastuka tukutafute, halafu tujue sababu ya kutaka kutupiga. Ya kutupiga ni kwa sababu hakuna atafutaye mapenzi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, huyo ndio unayemtafuta katika nchi hii ili apate kujua hayo mapenzi ni mapenzi gani, maana ulitujulisha siri ya mapenzi yako. Kama ulitujulisha siri ya mapenzi yako, kwa nini Baba unataka kutuua? Na kama unataka kutuua, Angalia mazingira na maisha na mwenendo na tabia na maneno na kila ufahamu tulionao ni ufahamu wa hasira, chuki, wivu na faraka. Kanisani hatusameheani. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana Mungu, usije ukatupiga, bali tusaidie, utufunulie ili tuweze kujua nia yako katika nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, ninakushukuru kwa neema hii na kwa Yesu Kristo na agano la damu ya Yesu ambalo sisi limetufunga ili tuweze kujua yale ambayo wewe ulitukirimia kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, na nia ya kutuweka Edeni na kututoa Edeni, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, ninakushukuru, unipe kibali kingine kwa nyakati zingine nitakaporejea hapa, kwa kusimama kwako na neema inayonisimamisha na kunifundisha kwa ajili ya watu wanaokusikia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wajalie watu wako na kanisa lako ili liweze kurudi na kujua makusudi ya moyo wao, ili wasije kama Mfalme Hezekia ambaye aliambiwa atengeneze mambo ya nyumbani mwake, roho ya mauti ikatengeneza hofu katika moyo wake, ndipo akajikuta analia kwa kutokujua analilia nini. Ndivyo na sisi tumekuwa kwamba tukiambiwa tutapigwa tunaenda kulia, tukisema Baba usituue. Mungu, ukweli kabisa kilio chetu unakisikia, mauti umeiona, kifo unakiona juu ya taifa, lakini kinachotuliza na sababu ya kutufanya usitupige, hiyo ndiyo huioni, kwa sababu mioyo ya watu haipo inayojibidisha ya kutokujua na kujua nini kinachosababisha tupigwe. Katika jina la Yesu Kristo tujalie kujua ili tukufuate. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.